Naitwa Zefania Stephen Kigola, mkuu wa shule ya sekondari Uwanjani katika halmashauri ya mji Tunduma. Hapa tulipo tulipokea mradi wa ujenzi wa shule mpya kutoka SEQUIP jumla shilingi milioni 470 mwaka 2021. Shule hii tumeanza utekelezaji wa ujenzi mwaka 2022 na ujenzi wake tumeujenga kwa njia ya ghorofa, na tumejenga kwa sababu ya ghorofa kwa sababu ya ufinyu wa eneo. Kwa hiyo tuliomba kibali TAMISEMI, tuliruhusiwa na miundombinu mbalimbali tumeijenga, ikiwa jengo la madarasa lina vyumba 12, lakini pia tuna jengo la utawala, tuna jengo la TEHAMA, tuna maktaba, tuna maabara tatu pamoja na nyumba ya walimu. Miundombinu yote imeshakamilika na tunaendelea kuitumia hivi sasa. Ujenzi wa mradi huu katika halmashauri ya mji Tunduma umepunguza kwa kiasi kikubwa sana mrundikano kwenye shule jirani, ambapo mpaka sasa tayari tumeshapunguza zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka kwenye shule jirani, na mpaka sasa tayari wanafunzi 1006 tunao wanaendelea kunufaika kupata elimu hapa. Hata hivyo, miradi hii tunaendelea kupokea miradi mbalimbali ya ujenzi na mpaka sasa tunaendelea na utekelezaji, na tunashukuru sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia, na sisi kama watumiaji tunaahidi tutaendelea kuilinda miradi hii na tutailinda na tutahakikisha inanufaisha kizazi mpaka kizazi. Asante.
Kwa jina naitwa Mwalimu Isiaka Rashidi, afisa elimu sekondari halmashauri ya manispaa ya Kibaha. Lakini tumekuja huku halmashauri ya mji Tunduma kujifunza mambo mbalimbali, hususan swala zima la namna mapato, makusanyo ya mapato, lakini nje ya makusanyo ya mapato tu ukusanyaji, lakini vile vile faida ya makusanyo yale ya mapato, kwa sababu wenzetu Tunduma baada ya kukusanya wanarudisha fedha kwa wananchi, na bahati katika urudishaji wa fedha hizo za wananchi ni pia wamewekeza katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule za msingi na sekondari. Lakini hapa nyuma yangu unaweza ukaona shule ya sekondari ambayo imejengwa kwa misingi hiyo ya kuweza kuboresha mazingira ya kujisomea na kufundisha. Na bahati hawa walipata wenzetu milioni 470 zile za SEQUIP mwaka 2021, lakini kutokana na kwamba eneo halina mazingira mazuri ya mimi, hawana ukubwa unaotosheleza kujenga madarasa ya chini na uhitaji ambao uliopo wa kuhitaji vyumba vingi vya madarasa, wakaamua wenzetu kuongeza takribani bilioni 1.3 katika ile milioni 400 na kufanya bilioni 1.7 ambayo imeweza kujenga shule hii. Tumeelezwa kwamba ina vyumba vya madarasa 12, matundu ya vyoo takriban kama 20, ofisi mbili ambazo in fact zitawezesha kuweka mazingira mazuri ya watoto kujifunza, watoto kupata uelewa wa kutosha na kuwa na nafasi ya kutosha katika vyumba vyao vya madarasa. Kwa hiyo na sisi kama halmashauri ya mji, halmashauri ya manispaa ya Kibaha, tunatarajia haya tuliyoyaona huku na sisi kuweza kuyachukua na kuyapeleka.